Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Ukunda Diani. Yeah, so guys, thank you. Mmenipiga support kubwa sana. I don't know how to thank you, but what I can say is just thank you. Alhamdulillah pia kwa Mungu pia kuniwezesha nikafika penye nimefika. Yeah, so guys, I just want to talk about kitu kidogo tu. Nataka tuongelee just a small topic, then tuongelee Zuchu. Let's talk about Zuchu. Yeah. Nataka tu tuongelee Zuchu for sometimes, then from hapo enda nipumzike. Sasa niko kazi, sasa hii mnaona nimevaa uniform. Yeah. Niko kazi sasa hii saa 9, saa 9 almost saa 10, yeah, saa 9 na kama 48 hivi. Guys, ukipata time ya hustle, hustle my friend. Huku nje ni kugumu. With no money you can't survive. Yeah, sometimes we just hustle, ukuwe tu na pesa kiasi zenye utatumia ukitafuta ile pesa amount yenye unatafuta, unaona? Yeah, that is the advice yenye naweza kupatia. Maisha ya kutegemea watu yana aibu. Yeah, it's just embarrassment. So ukipata hustle, hustle my friend. Don't mind kazi ni gani, watu watakuona aje, sijui umesoma, sijui hujasoma, sijui kwenu mko na nini. Don't mind, we fanya kazi. Kutoka hapo mwachie Mungu, atafungua njia mwenyewe. So guys, Zuchu aka Zuhura ameachilia ngoma mpya. Hii ngoma yake mpya inaitwa Aye. Naitwa Zuchu Zuhura, rais wa vigagula, naronyoosha kama rula, mafala sijui nini, whatever. So the song is trending. By the way, the song is doing well on YouTube, on Audiomack, on Boomplay. Inafanya vizuri. People are streaming the song. Yeah. So that is not the issue. The issue is that Zuchu kutoka tuanze mwanzo, background ya Zuchu, ameinuliwa sana kimziki na Diamond, yeah. Diamond, yani Zuchu ndo msanii wa Tanzania mwenye amefanya kolabo nyingi na Diamond. Zaidi ya hapo mwenye namfuata ni Rayvanny. Unaona? So Zuchu is somehow anapendelewa na Diamond. Probably labda juu ni mke wake ama labda ndo msanii wake pendwa, I don't know. So what do I want to mean? I mean kwamba Zuchu amejituma kwa industry ya mziki, anaendelea vizuri. Ameinua pia wasanii wadogo dogo kina Dvoice, kina Lava Lava. Ametoa kolabo moja na Lava Lava, ametoa kolabo ingine na Mbosso. Anapanga kutoa kolabo na Alikiba na Harmonize pia according to tetesi zenye zinaendelea. So hivi karibuni tutarajie Zuchu na Harmonize wakiwa kwa kolabo moja. I don't know hiyo itashika ama mnaonaje? Yeah. So mashabiki wamekuwa wakimvamia Zuchu mtandaoni. Anasema Zuchu anaficha mimba, like Zuchu is pregnant. I don't know. Sijui wambea mnasemaje huko kwa mitandao, but according to people venye wanasema kuhusu Zuchu, anasema ako na mimba na anaficha, hataki watu wajue kama ako na mimba, but inaonekana anavaa nguo nyingi, anajifunika maleso, whatever. Of which haifai kutuhusu ama inafaa kutuhusu kama mashabiki, sijui. Yeah. So hiyo ndo nilikuwa nataka niwaambie kwamba people are saying that Zuchu is pregnant. Do you believe in that? Ama itakuwa kasheshe? Yeah. So ngoma za Zuchu zenye napenda personally, Kwikwi ikiwa number one. Kwikwi I love, oh Kwikwi Kwikwi nitalia. Then kutoka hapo kuna ile sipendi tuchukiane. Hmm? Ah, alisema Selegogo, penzi ni kama mmea hauchepui muogo, pale pasipo mbolea we vilikushinda vidogo, hata vya kunichukia ikaondoka vifijo, nderemo zikapotea njia ya moyoni mwangu, wewe ulijaza mwiba, nikupe pole mwenzangu.
Pengo lako limezibwa, waendelea na wafuga kucha, kina Sidika na Huda kilikizie, ila tambua tamaliza kucha azidiana ukubwa kiwa mbali weibia. Unaona, like Zuchu anakuanga na rhythm fulani, eh? Hata ukisikia su chu chu chu, ewe hakimu mtukufu, naomba niwakilishe kesi, namleta mhalifu anayefanya moyo wangu uende resi. Huyu kanifanya mpaka nimekuwa mzembe, imekuwa ngumu sana hata tu kutoka nje, na ukubwa wote bana naletewa peremende, nsipokula twagombana eti hataki nikonde. Unaona, hebu imagine tu hiyo mideni mideni ndo inafanya na kesha lokesheni, afande niache che niacheni, nipe namba nkadange ntawatumieni, ila tuongee ukweli, afande una shilingi ngapi? Kama una buku nipe mia ngazi kibari wawili afande legezee kamba. Like Zuchu anakuanga na ka vibe kake, si kama mnaona. Tukikosa stuli, eh? Tukikosa stuli ni suna kula kwenye mkeka, unijue vizuri nkinuna mendo na deka, bibi raha ya shughuli kunwa we na heka heka. Oh, usichokipenda wewe chunga na mimi usinifanyie mgomba wangu mwenyewe, eti ndizi nigombanie, nipe penzi nilewe nie, oh vimba kwangu popo mwenyewe kiboko yangu mie, oh vimba. So Zuchu is a international artist, is doing well. Ana 4 million subscribers. Like akona kila sababu ya kuitwa international artist. So she's competing outside as the best female artist from Tanzania. Yeah. So that's all about Zuchu. Yenye nilikuwa nataka kuwapatia ni hiyo story ya yeye kuwa na mimba according to mashabiki zake. Nimekuwa nikipitia huko TikTok, Instagram, wanamcommentia something of that sort. So I wanted to confirm from you, Wambea, do you think that is true ama ni mbwembwe tu? Sasa kama unadhani ukweli, comment there. Kama unadhani uongo, also comment there. Otherwise, follow me on Instagram, TikTok as Bad Boy Boss Mtoto. Goodbye guys.